Yes, mtazamaji wa Khamsa TV, najua bila shaka utakuwa na shauku kubwa ya kutaka kujua ni lini ligi ya mabingwa barani Afrika inarejea, na tunafahamu Young Africans wamepangwa katika kundi moja na timu ya Al Ahly, lakini pia wamepangwa na timu ya CR Belouizdad pamoja na Medeama ya huko nchini Ghana. Na ratiba ya ligi ya mabingwa katika hatua ya makundi, Young Africans wamepenya. Utakumbuka mara ya mwisho waliwaondosha El Merreikh ya huko nchini Sudani, na mechi ya mwisho ilipigwa Septemba 30 hapa hapa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Azam Complex, Yanga wakishinda goli 1-0 dhidi ya El Merreikh. Sasa Young Africans wataanza kutupa karata yao ya makundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya CR Belouizdad. Hii inakuwa ni Jumanne ya tarehe 24 mwezi Novemba. Mechi itapigwa saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo Young Africans watakuwa ugenini kukabiliana na CR Belouizdad ya huko nchini Algeria. Sasa baada ya mechi hii Young Africans watakuwa na kibarua kingine tarehe 2 mwezi Disemba saa 4 usiku kwa mujibu wa ratiba inavyosema. Hii mechi itapigwa nyumbani Dar es Salaam. Young Africans watawaalika timu ya Al Ahly kutoka Misri. Sasa baada ya mechi hii Young Africans watacheza Disemba 8, na hii mechi itakuwa ni saa 1 usiku dhidi ya kikosi cha Medeama kule nchini Ghana. Hii mechi Young Africans watakuwa ugenini. Na baada ya mechi hii itakuwa Young Africans wamekamilisha raundi ya kwanza katika hatua ya makundi, watarudiana tena na hizi timu katika raundi ya pili. Kumbuka jumla ya mechi ambazo zitachezwa zitakuwa 6, na Young Africans wanahitaji alama zisizopungua 9 ili kufuzu katika hatua ya robo fainali kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa sasa ndipo mashabiki na wanachama wengi wa klabu ya Yanga wanatamani kuiona timu yao ikifanya vizuri katika hatua hii ya makundi na kwenda robo fainali, kwa sababu wapinzani wao ama watani wao wa jadi Wekundu wa Msimbazi Simba wamekuwa wakifika huko si mara moja, na wamekuwa wakiweka rekodi nzuri mpaka kujikusanyia alama nyingi katika rank zile za shirikisho la soka barani Afrika CAF. Sasa zipo sababu mbalimbali ambazo watu wengi wamezizungumzia za kuwafanya Young Africans kuonekana kuwa bora, na hili kundi licha ya kuonekana ni kundi gumu kweli kweli, kwamba Yanga wanaweza wakapenya kwenye hatua inayofuata. Mimi sina shaka, kazi yangu ni kufanya tu utafiti mdogo, na huwa nazungumza na baadhi ya makocha na wachezaji wa zamani wa soka hapa Tanzania, na wengi wananipa tafiti zao. Sasa kwa mujibu wa tafiti ambazo nimezifanya kwa kuzungumza na makocha hawa na takwimu ambazo nimekuwa nikizikusanya, asilimia kubwa wameipa nafasi Young Africans katika hili kundi kwamba wanaweza wakaenda hatua ya robo fainali. Sasa turejee katika rekodi. Katika kundi hili timu ngumu hapa inaonekana ni Al Ahly ya Misri. Young Africans dhidi ya Al Ahly, mara ya mwisho walivyokutana, Yanga alipoteza kwa goli 2-1. Hii ilikuwa ni ugenini. Unakumbuka ile mechi kina Donald Ngoma, Thabani Skala Kamusoko katika klabu ya Young Africans walikuwa wa moto kwelikweli, na Donald Ngoma alifunga goli katika hii mechi ya ugenini baada ya kutanguliwa kufungwa goli, akafunga la kusawazisha, lakini dakika za mwishoni Al Ahly wakafunga goli la pili na kukata tiketi kuelekea hatua ya makundi. Hii ilikuwa ni mechi ambayo ni kali kwelikweli baada ya mechi ya kwanza jijini Dar es Salaam, Young Africans kutoka sare ya bila kufungana. Nimekurejesha tu katika rekodi hiyo ili uweze kukumbuka wanapokutana Yanga na Al Ahly huwa nini kinatokea. Sasa tukija katika takwimu, Yanga na Al Ahly wamekutana, tukiangalia mechi 5 walizokutana, Al Ahly wameshinda mechi 3, Yanga wameshinda mechi 1. Alafu hii mechi moja wametoka sare. Unaona Al Ahly ni giant bado kwa klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam. Magoli yaliyofungwa katika mechi ambazo wamekutana ni magoli 8, ambapo katika hayo magoli 8 Al Ahly wamefunga magoli 6, alafu Yanga wao wamefunga magoli 2. Na wamekutana ugenini, yani Young Africans yakiwa ugenini kwa mara 2 na kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam mara 3, ambapo katika hizo mara 3 walizokutana Al Ahly kashinda mara 1, Yanga kashinda mara 1 na draw mara 1. Kwa hiyo rekodi katika uwanja wa Mkapa dhidi ya Al Ahly, Young Africans ni kama wanatoshana nguvu hivi na Al Ahly. Yani Young Africans alishatoka sare na Al Ahly, alishamfunga Al Ahly na alishafungwa na Al Ahly katika uwanja wa Mkapa. Sasa hizi takwimu zinatoa indication ama Uelekeo wa namna gani katika mechi hii itakavyokuwa. Kumbuka Al Ahly ndo giant katika kundi hili. Sababu tano ambazo zitawafanya Young Africans kupata matokeo mazuri kwa mujibu wa takwimu ambazo nimezifanya na tafiti ambazo nimezifanya kwa baadhi ya makocha na wachezaji wa zamani wa soka hapa Tanzania ni kwamba Young Africans wapo kwenye ubora msimu huu, kwamba kikosi chao kina uwezo wa kubato na Al Ahly. Kwa hivyo hii ni sababu mojawapo inayowafanya Young Africans kuwa na nafasi zaidi ya kupata matokeo mazuri katika mechi ya nyumbani. Yaani hapa tunazungumzia mechi ya nyumbani, Yanga kusanya alama tatu. Kwa nini? Wengi wanasema kwamba Yanga huko nyuma walikuwa na kikosi ambacho si bora sana ukilinganisha na sasa, lakini Al Ahly iliyokuwa bora walikuwa hawawafungi magoli mengi. Kwa hivyo kwa kipindi hiki na soka la Afrika lilivyo liko wazi, linachezwa kila ukanda, kwa Young Africans wamepiga hatua kubwa sana. Kwanza Yanga wataingia wakiwa wanaogopwa na Al Ahly kwa namna moja ama nyingine, kwani msimu uliopita walifika hatua ya fainali michuano ya ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika na kuwashangaza wengi kwa kushinda ugenini dhidi ya USM Alger, dhidi ya timu hiyo licha ya kukosa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga pia katika rekodi yao, nakumbuka mechi chache zilizopita walimshindilia goli 5-1 timu ya Simba, Simba ambayo ilitoka sare dhidi ya Al Ahly. Kwa hivyo wameipa nafasi zaidi Young Africans hasa katika ubora wa kikosi chake, ukizingatia licha ya kutokuwa na mshambuliaji wakati imara ambaye anaweza kufunga magoli mengi kama ilivyokuwa msimu uliopita kwa Fiston Mayele, lakini msimu huu inaonekana kwamba wafungaji ni wengi, yani kila mmoja anaweza kukufunga. Hii inawafanya kuwa hatari zaidi dhidi ya Al Ahly. Sababu nyingine ni Al Ahly ubora wao kushuka. Hii ni sababu ya pili ambayo nimepewa na makocha na wachezaji wa zamani wa soka hapa Tanzania kwamba Young Africans inapata nafasi zaidi, na wamenipa sababu tano kwamba Yanga wanaweza wakabato na Al Ahly na kupata alama tatu uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kwa hiyo sababu nyingine wameitoa ni ubora wa Al Ahly kushuka. Hili mtazamaji utakumbuka Al Ahly pia walivyotoka sare ya bao 2-2 dhidi ya Simba hapa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kwenye Twitter na kwenye mitandao mbalimbali ulisikia, na hata wachezaji wa zamani wa klabu ya Al Ahly walikuwa wakishangazwa na namna ambavyo ubora wa kikosi chao ulivyo wa kawaida, yani kiasi kwamba wameshindwa kuimaliza mechi. Al Ahly walitengeneza nafasi nyingi na kushindwa kuzitumia. Yani Al Ahly katika safu ya ushambuliaji kuna ubutu mkubwa kiasi kwamba ukiwa na safu bora ya ulinzi utaweza kuwadhibiti, na kitakwimu Yanga wanaonekana kuwa na rekodi nzuri katika safu yao ya ulinzi kwa kuruhusu goli chache. Sasa hii inawapa nafasi Young Africans kuweza kubato ama kushindana na timu ya Al Ahly katika mechi hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Twende katika sababu ya tatu. Sababu ya tatu iliyotolewa ni uwekezaji. Wengi wanasema kwamba uwekezaji uliofanyika katika vilabu hivi vya soka hasa ukanda huu wa Afrika Mashariki, na ukizungumzia Afrika Mashariki hivi sasa soka ambalo linakuwa kwa kasi ni la Tanzania. Na ukizungumzia soka la Tanzania huwezi kuacha Simba na Yanga, na ukweli ni kwamba Simba na Yanga hivi sasa wamepiga hatua kubwa. Huko nyuma kulikuwa na changamoto nyingi sana, hasa unapoenda kucheza na timu kubwa hizi kama Al Ahly. Kunakuwa na visababu vidogo vidogo ambavyo vinaweza kukufanya usiwe bora zaidi dhidi yao. Kwa mfano, ubora wa wachezaji unaowasajili ukilinganisha na ubora wa wachezaji wanaowasajili wenzako, kulikuwa na tofauti kubwa. Yaani turudi nyuma, huko nyuma Young Africans wana wachezaji kama Reisei kina Donald Ngoma hao na wengineo kama kina Juma Mahadhi. Yani thamani yao huwezi kulinganisha na wale wa kikosi cha Al Ahly. Lakini sasa hivi walau lile gap linapungua. Yaani Yanga wamesajili mchezaji kutoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast, na wazungumzia kina Pacome Zouzoua, lakini pia ukimzungumzia pia nani Yao Yao Kouassi na wengineo ambao wamesajiliwa kwa gharama kubwa. Kwa hivyo unaona uwekezaji ni mkubwa kwamba hizi timu hazina shida ya fedha sasa kama ilivyokuwa zamani, zinataka kufanya kazi kubwa katika mpira wa miguu, kupiga hatua. Hiyo ni sababu pia ambayo imeainishwa kuwapa nafasi zaidi Young Africans katika mechi hii. Sababu nyingine sasa, sababu ya tatu ambayo imetolewa ni ubora wa mchezaji mmoja mmoja.
Sasa hapa nahitaji unisikilize vizuri. Simaanishi kwamba Yanga ni bora sana kuliko kikosi cha Al Ahly. Hapa maana yao ni kwamba Yanga ukilinganisha na Al Ahly ambao wamekuwa ni wazuri sana kupitia pembeni, Young Africans nao ni wazuri kupitia pembeni. Young Africans wana uwezo wa kufunga magoli kwa kupitia mipira ya cross zinazotoka pembeni. Tunakumbuka mechi iliyopita pia walifunga goli dhidi ya Coastal Union, lakini mechi dhidi ya Simba Kennedy Musonda alifunga goli. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo imeimarika, yani wanaweza kufunga kwa kupossess kupita chini, lakini kwa kupitia mipira ya pembeni. Hii ni rekodi ambayo inawafanya Young Africans kuwa na nafasi pia ya kupata magoli katika hii mechi. Ukija katika safu ya ulinzi, yani watu wamecompare safu ya ulinzi na safu ya ulinzi ya Yanga na safu ya ulinzi ya Simba, kwamba kama safu ya ulinzi ya Simba pamoja na ubutu wake, yani wamesema safu ya ulinzi ya Simba ilikuwa butu dhidi ya Al Ahly, lakini bado Simba waliweza kumaintain wasifungwe na Al Ahly na wakatoka nao sawa, yani magoli ya kufunga na kufungwa, magoli ya kufunga na kufungwa yakawa sawa. Sasa kwa upande wa Young Africans ni timu ambayo inaweza kushika bomba, yani katika safu yao ya ulinzi wanaweza wakapunguza idadi kubwa ya magoli dhidi ya Al Ahly, na ukizingatia Al Ahly wana safu butu ya ushambuliaji kama nilivyosema hapo awali. Kwa hiyo wanaipa nafasi zaidi Young Africans katika mechi hii. Sababu nyingine, rekodi na uzoefu wa wachezaji unawabeba. Yani hapa sasa nisikilize. Rekodi iliyopita Young Africans kufika hatua ya fainali na kuingiza pia wachezaji katika kinyang'anyiro cha tuzo za shirikisho la soka barani Afrika CAF, yani kama vile Djigui Diarra, golikipa bora unaona anawania huko, timu bora ya msimu Young Africans wamo, lakini Fiston Mayele tuzo ya mfungaji bora unaona anaenda kuwania hiyo Disemba. Kwa hivyo uzoefu pia wa wachezaji waliosajiliwa, yani kama kina Pacome Yao Kouassi walikuwa kwenye kikosi cha ASEC Mimosas, walisajiliwa. ASEC Mimosas ilifika hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita. Hawa wachezaji wana uzoefu, lakini pia wachezaji waliowakuta kwenye klabu ya Young Africans wana uzoefu pia, kwa sababu wamecheza mashindano haya tangu msimu uliopita, kina Mudathiri hao, kina Djigui Diarra na wengineo, hata kina Ibrahim Abdullah Bacca amecheza pia fainali. Kwa hivyo hawana ule uoga tena wa mashabiki, na ukizingatia walipata ushindi ugenini dhidi ya USM Alger, kwa ile hawana uoga tena wa mechi kama ilivyokuwa zamani, unacheza na Al Ahly unakuwa unaogopa. Kwa uzoefu pamoja na uzoefu huo wa wachezaji unawabeba pia na rekodi. Sawa, sababu ya mwisho sasa. Hapa kwenye sababu ya mwisho imeangaliwa zaidi trendi ya matokeo. Kwenye trendi ya matokeo, Al Ahly alicheza michuano ya African Football League. Tunafahamu kama nilivyokuambia, Al Ahly hawakuwa bora sana msimu huu, na hata hawa wachezaji wa zamani ambao nimeongea nao zaidi ya mmoja na makocha pia wa mpira wa miguu, wengi wanasema kwamba Al Ahly hii haikuwa katika ubora ule, yani hawa kikosi chao yani sio kile hata wao wenyewe wanachokitaka. Yani hata wao wenyewe kule Misri wanakiri kwamba timu yao sio bora kiasi hiko. Kwa hivyo wanaamini kwa mashindano yale waliocheza ya AFL, Young Africans wamepata wasaa mrefu sana wa kuwasoma Al Ahly kuliko Al Ahly kuwasoma Young Africans katika mashindano wanaocheza. Alafu Young Africans watakuwa wamebaini mapungufu mengi ya Al Ahly. Kwa hiyo ukilinganisha na Young Africans kwenye mechi hii na Al Ahly kwenye mechi hii, anapewa nafasi zaidi Young Africans katika mechi ya nyumbani. Sasa Young Africans kwenye trend ya matokeo ameshinda dhidi ya Simba goli nyingi tu za kutosha. Amekuwa na mwendelezo mzuri licha ya katika msimu huu alipoteza dhidi ya EF kwa goli 2-1. Japo hii sababu mimi naye nikawa na doubt kidogo. Na wewe kama una sababu nyingine hebu ziandike hapo kwenye comment. Lakini niambie pia unafikiri hii itakuwa ni sababu mojawapo ya kuifanya Young Africans kutoboa kwenye trending ya matokeo, yani mwendelezo wa matokeo mazuri. Tangu mechi dhidi ya El Merreikh hawakuruhusu goli, wamecheza kwenye ligi wameshinda goli nyingi nyingi, wamekuja wamecheza na EF licha ya kufungwa goli 2-1, lakini bado timu yao haikupoteza ile tunasema ule mwendelezo mzuri wa matokeo. Yani wao wametoka kufungwa, mechi iliyofuata wakashinda goli 3 dhidi ya Geita. Lakini ukiangalia Simba kwenye trending ya matokeo, natolea mfano kwa Simba jamani. Yani tunasema kwenye trending ya matokeo mazuri kwamba unashinda, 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 afu ukifungwa unafungwa, unafungwa, unafungwa au unatoka draw, unatoka unafungwa. Lakini kwa Young Africans imeonekana kuwa tofauti. Yani Mechi moja kupotea haiwapotezei focus, yani wanaweza kufocus kwenye mechi nyingine wakabadilika wakaja kivingine. Angalia Simba wametoka kupoteza dhidi ya Yanga goli 3, lakini mechi iliyofuata wanatenda kupata tena draw. Yani ile confidence ya wachezaji huwa inashuka. Wengi ambao wamecheza mpira wanafahamu hiki ninachokizungumza. Kwa hiyo trending ya matokeo inawabeba Young Africans, na pia kwa niongeza imeongezewa pia pamoja na ubora wa benchi la ufundi, kuwa na kocha mzoefu kucheza na hizi timu kubwa, kuwa na kocha kama Miguel Gamondi kwenye soka la Afrika ana uzoefu, ameshacheza na ameshatumikia hizi timu za Kiarabu huko, anafahamu namna ya ujanja wao, ubora wao, wanapenda nini. Kwa hiyo hata huku akiimplement kitu anachokitaka kinaweza kikamlipa katika mechi hiyo. Sawa. Hayo ndio baadhi ya mambo ambayo tumeyafuatilia Khamsa TV sisi kwa makocha pamoja na wachezaji wa zamani, na utafiti huu mdogo ambao tumeufanya tumekuletea hapa kwenye Khamsa TV ili uweze kujua kwa nini Young Africans anapewa nafasi zaidi ya kuibuka na ushindi katika mechi dhidi ya Al Ahly ambaye anaonekana kuwa ni mbabe zaidi kwenye hili kundi. Na tumai utatamani kufahamu mengi kuhusiana na makundi kwa timu zetu za Tanzania, Simba na Yanga, ligi ya mabingwa barani Afrika. Manake macho na masikio ya watazamaji wengi ama wadau wengi wa soka hapa nchini ni kwenye michuano hii, na sisi Khamsa TV tunaendelea kufanya tafiti mbalimbali na kukuletea na kukumbusha tu katika zile tafiti ambazo tulizifanya msimu uliopita. Kumbuka Young Africans hadi kufika fainali, sisi Khamsa TV tulikuletea hizi hizi tafiti na takwimu, na tuliona Young Africans ikifanya vizuri zaidi, licha ya wengi kuona kama hizi ni tafiti tu za kawaida, haiwezekani ikawa hivyo, mpira uko tofauti. Lakini mimi nilisema pia Yanga ana uwezo wa kuwafunga nje ndani timu ya Marumo Gallants. Nikasema pia hata kwa mchezo wa fainali wale USM Alger ni saizi yao, yani walikuwa na uwezo wa kubato nao na kwenda nao. Unaona mechi mpaka imemalizika ni kwa sare ya bao 2-2 nyumbani na ugenini. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani tulikuwa tukipima ule ubora Young Africans na timu wanazokutana nazo, kwa tunaona kwa nini Yanga anapata nafasi zaidi. Kwa hivyo hata msimu huu tunaendelea na hizi tafiti na naamini zitaenda kuleta mawazo chanya kwa mashabiki wa soka hapa Tanzania na ufuatiliaji wa umakini kuweza kufahamu vingi kwa timu zetu za Tanzania ziweze kufanya vizuri kimataifa. Hii ni Khamsa TV. Mimi ni Khalidi Msabaha. Chao. Sabaha. Chao. Sabaha. Chao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.